Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Katavi kwa ujumla, kwanza kabla ya yote nitumie fursa hii kukushukuruni nyote mliokubali kuhudhuria katika jambo hili, kwa sababu tunaamini mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, pengine yalikuwa na faida zaidi katika maisha yenu kuliko kuwepo hapa, lakini kwa mapenzi tu ya umoja, mshikamano tulionao kama wana Katavi, ndio maana mmekuwa hapa leo. Tena wakati mwingine muda umekwenda sana sasa, lakini mmekuwa hapa kwa ajili ya mapenzi. Wallahi hatuna kingine cha kusema zaidi ya kuwashukuruni na kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu afungue milango ya kheri katika maisha yenu. Muda huu mlioutumia uwe fidia ya kuongeza umri kwa wale umri wetu ambao unakaribia kwisha, na iwe sababu ya kupewa mema katika dunia na kuhifadhiwa mema katika akhera. Tuseme amin. Wapenzi mliohudhuria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa, ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu, Bwana Nuhu Mruma, mmoja wa makatibu ambao anafanya mageuzi makubwa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Sisi tunaofuatilia mambo ya dini tunajua. Bahati nzuri mimi nimeshawahi kuwa mmoja wa viongozi wa juu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Alafu nafasi yangu mimi ni muasisi. Tangu baraza lilipoundwa mimi ndio niliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza ya Jumuiya ya Vijana Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania mwaka 2010, amini 2009 mwishoni, marehemu mzee wangu aliyekuwa mufti aliyepita Sheikh Isa Shabani Simba aliniteua kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana, na nilimsaidia kadiri nilivyoweza, kwa sababu najua moja ya mitihani iliyopo ndani ya baraza haina vyanzo vya kutosha vya uchumi. Japo unaweza ukaviona lakini havitoshelezi. Mimi nilitembea mikoa 16 kwa gari yangu na kwa pesa zangu kuhakikisha tunasimika umoja wa vijana BAKWATA. Walillah alhamdu, leo yupo Bwana Pembe, nafikiri ndio mwenyekiti wa vijana, anafanya vizuri, lakini naamini nilijenga msingi wa jambo hilo, kwa sababu wakati mimi nateuliwa kuwa mwenyekiti wa vijana, kwanza ilikuwa watu hawaitaki BAKWATA kabisa. Yaani ukisema we BAKWATA unapigwa fimbo. Mara ya kwanza tunakwenda kuandaa kongamano Biafra, kuna watu walikuja na bakola. Kwa nini Dr. Sulle mwanaharakati anamuunga mkono Isa Shabani Simba BAKWATA? Watu dhulma, wanakula mali za Waislamu. Yaani maneno mengi. Wamekuja na bakora. Mimi na marehemu Omari Alhadi, ndugu yake na shekhe wa mkoa, tulisimama tukafanya maudhui ya saa moja moja. Wale wale waliokuja na fimbo walituchangia milioni 3,500,000. Tukaandaa kazi na tukaendelea na mikakati yetu. Kwa nataka tu niseme Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA linapitia changamoto nyingi na bado linahitaji mshikamano sana. Ndiyo maana leo tuko nanyi hapa kwa kada mbalimbali, tumekutana hapa. Wapenzi mliohudhuria, muda umekwenda sana. Wengi wetu tunahitaji kwenda kupumzika. Lakini moja ya malengo ya chakula cha jioni cha leo ni kuwaomba marafiki zetu, vipenzi vyetu, wanafamilia wetu kutuunga mkono katika jitihada na harakati za kuinua Uislamu katika mkoa huu. Ikumbukwe miongoni mwa mikoa ambayo imeandaliwa hivi karibuni ama imeteuliwa hivi karibuni, mmoja ni mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kwa uchanga wa mkoa huu unahitaji nguvu ya ziada ili taasisi za kidini kuweza kujisimika na kujiimarisha. Na nithubutu kusema Kwa uzoefu mdogo nilionao wa kutembea maeneo mbalimbali katika kazi ya kutangaza dini na shughuli zingine za dua na dawa, mkoa wa Katavi viongozi wake wanajitahidi sana katika kutengeneza maendeleo. Yaani viongozi wa Kiislamu mkoa wa Katavi wanajitahidi. Binafsi na heshimu kazi kubwa inayofanywa na katibu wa mkoa na shekhe na timu yao kwa ujumla. Kwa sababu iko mikoa leo hii kuna baadhi ya vitu vinapatikana hapa, mikoa mingine bado baraza hawana. Katibu mkuu anajua. Nimesema mimi nilikuwa ndani ya uongozi na ni kiongozi ndani ya baraza. Na juzi tu nilikuwa jana, juzi nilikuwa Mara na mufti. Yako mambo aliniagiza private na yako mambo aliniagiza hadharani. Nataka tu niseme mkoa wa Katavi ni moja kati ya mikoa inapiga hatua kubwa ya maendeleo ya Uislamu. Lakini mimi pia naamini maendeleo haya hayafanywi na Waislamu peke yao. Naamini maendeleo haya yanafanyika kwa namna wanavyoweza kuungwa mkono na jamii mbalimbali bila ya kujali imani zao za dini. Ndio maana tulikuwa na askofu hapa, tumekula naye chakula cha jioni. Hii inamaanisha kwamba Waislamu mkoa wa Katavi wanajenga umoja na mshikamano, wanatengeneza umoja wa kinchi. Hatubaguani kwa dini zetu, hatubaguani kwa kabila zetu, kwa yale mambo ambayo yanatuunganisha kama Watanzania. Kwa hiyo ndio maana leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa na timu yote kwa ujumla wako hapa. Kwa hivyo kuwepo kwenu hapa pamoja na kuwa nanyi katika chakula hiki, kuna mambo ya harakati yanaendelea, na leo tulikuwa tukitembelea jengo la shule ambalo Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wanaendelea kulijenga. Tulikuwa tumetembelea ofisi ya mkoa ambayo pia tumeikagua na tumeona inaendelea kujengwa. Kutokana na sababu hizo, wameonelea wawaite ndugu zetu wote mliopo hapa, ni sehemu ya familia ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa. Tuwaombe baada ya chakula hiki angalau yule mwenye nacho kidogo ashiriki nasi katika kupigisha hatua Baraza Kuu la Waislamu mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, moja ya vitu ambavyo tunaviomba kutoka kwenu kwa moyo wa dhati kabisa, tunaomba misaada yenu ya hali na mali ili kuhakikisha zile harakati za ujenzi wa darasa za shule pamoja na ofisi na mengineyo yaendelee kufanyika, angalau tutakapoumaliza mwaka ujao tuwe tuna mahali tumepandana, tunaweza kusema hii ni hatua moja tunapiga, tunakwenda hatua nyingine. Katika ile shule pale kuna madarasa tu pale yamejengwa, lakini hakuna majengo ya utawala. Ili shule iweze kufanya kazi lazima kuwe na majengo ya utawala, kuwe na zile maliwato, washroom lazima ziwepo, watu ambako wanaweza kwenda wakapata haja zao mbalimbali. Kwa hiyo tumesema nyinyi ni familia yetu, tuwaombe kwa dhati mshirikiane nasi kwa kidogo alichokuruzukuni Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha mnatupiga tafu tunakwenda kufanya jambo hili. Mfano mimi na ndugu yangu Mruma tumetoka Dar es Salaam mbali. Mi wakati nataka kuja, Sheikh wa mkoa na katibu alinipigia simu akanambia wamenikatia tiketi ya ndege. Mimi niliwaambia tiketi ya ndege ikanselini, hiyo pesa ndogo ya tiketi nitumieni, nitaongeza mafuta angalau na watu wangu nije nao ili tufanye kazi ya ziada. Kwa hiyo pia niitumie fursa hii kuambia wadau na marafiki zangu popote duniani walipo, kupitia chaneli yangu hii ya Islaah Islamic TV na online zangu zote, platform zangu zote za online, popote duniani mlipo, kama kuna mahali mnataka kuwekeza sahihi juu ya imani na kulipwa malipo sahihi kwa kile kidogo ulichokitoa kikafanya yanayokusudiwa, mi bado niseme Mpanda ni mahali sahihi, Katavi ni mahali sahihi. Sababu nimeona Mwaka 2022 mwaka jana mimi nilikuwa hapa, nadhani mwezi wa 7 kama si wa 6 nilikuwa hapa. No, mwaka juzi 2021, 22, 21 mwaka juzi nilikuwa hapa. Nakumbuka nilikwenda mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa. 2021, 22 nilikuwa kule maeneo ya mwaka 2022 sikuwepo mkoa huu. 2022 nilikuwa mkoa wa Shinyanga, Kahama, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 12 nilipopata tatizo la kupasuka appendix tumboni na nikaenda kufanyiwa operation Dar es Salaam. Kwa hiyo ule mwaka wote nilikuwa kule, lakini mwaka juzi nilikuwa hapa na nilisimama pale msikitini kuchangisha siku ya Ijumaa kwa ajili ya shule na madarasa haya haya. Katibu, uongo kweli? Nilifanya jitihada tukachangisha. Mwisho wa siku katibu ananiuliza tunafanyaje sasa nauli ya kurudia? Nikamwambia mimi nimekuja kufanya kazi ya Mungu, sihitaji hata shilingi 10. Na kweli nilitia mafuta gari yangu nikarudi Tabora ambako natoa huduma za dua na mambo mengine pale. Lakini leo nimekuja nimekuta madarasa yamepiga hatua. Nilikuwa nikisifiwa na kuelezwa namna mkuu wa mkoa alivyotumia nguvu kubwa ya kiuchumi kusaidia kujenga maeneo yale. Na viongozi wengine kadha wa kadha wamenitajia. Hii ni kuonyesha kwamba bado tuna umoja na mshikamano wa kupigisha hatua maendeleo ya Uislamu katika mkoa. Niwaombe kwa dhati jioni ya leo, basi tumshukuru Mungu kwa kidogo alichotupa kwa kuchangia jambo hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mtu akikutendea wema ukiweza mlipe, ukishindwa muombee dua. Yaani mtu akaja akakutendea wema, kitu cha kwanza unapaswa kumlipa. Kama una uwezo, ule wema aliyokufanyia mlipe. Ukiwa malipo ya kumlipa, ukubwa, thamani na kiwango cha wema wake huna uwezo wa kukilipa, basi nyanyua mikono, muombee dua, Mungu amfanyie wepesi mambo yake, kwa sababu inaweza kuwa sababu dua yako ikampa faraja na furaha kwa kile atakachotendewa na Mwenyezi Mungu baada ya kutoa sadaka yake. Kwa hiyo niseme tu, sisi tutafanya dua. Nilikuwa naongea na shehe wa mkoa, lazima tupange siku maalumu ya dua. Maeneo mengi unapokwenda kufanya makusanyo ya michango kama haya, inaishiaga pale pale tu, vyombo vya habari vimeonyesha kesi imeisha. Lakini sisi kama Waislamu tumefundishwa jambo na Mwenyezi Mungu. Akitoa mtu sadaka mlipe, akikutendea mtu jema mlipe, ukishindwa muombee dua. Sasa sisi tunaamini thamani ya dua kwenu ni kitu kikubwa zaidi kuliko tungewalipa kwa gharama yoyote. Kwa sababu kwenye dua inaweza kuwa wewe una jambo linakusumbua. Inaweza kuwa unataka mtoto, inaweza kuwa unataka kazi, inaweza kuwa unataka biashara, inaweza kuwa una maradhi yanakusumbua, inaweza kuwa una janga katika maisha yako limeiteka akili yako linakunyima amani. Wewe ikusudie sadaka yako hii utakayoitoa leo au ahadi ya sadaka utakayoitoa leo iweze kuwa sababu ya kufungua kile kinachonyonga maisha yako na kukupa huzuni katika maisha yako ya kila siku. Kiwekee makusudio. Na ninaposema dua, kwangu mimi huwa ni lazima ifanywe. Labda nife, lakini kama nitakuwa hai nitafanya. Na ndio maana sipendi kusimama kwenye michango. Wiki tatu zilizopita ukiingia online ya YouTube ukiangalia Islaah Islamic TV utaona Ijumaa 4 zilizopita nilikuwa msikiti wa Mtoro Dar es Salaam. Nilikusanya fedha kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa madrasa Tanga, karibu milioni 6. Sala ya Ijumaa moja nilikusanya milioni 6. Lakini jana tulikuwa kule Katavi, amini kule Mara, Musoma, tumekusanya karibu milioni 70. Lakini nataka nikwambie wale wote tuliokusanya nao pale Mtoro, sehemu kubwa wamepiga simu. Hata ukifuatilia ile video, comment za chini utaona watu wanavyoshukuru dua tulizozifanya na Mungu alivyowajibu makusudio yao. Mi kanuni yangu nikilisimamia jambo Huwa nateua siku maalumu ya kufanya dua ya kisimamo cha usiku. Nataka nikwambieni hakuna majibu mazuri kama dua za usiku. Watu hawajui tu. Yaani watu wamelala, we unamuelekea Mungu, unamwambia unachotaka. Yako maneno yakisemwa usiku, Mwenyezi Mungu atakupa kwa gharama yoyote. Yaani huwezi kumwambia Mungu siku tatu mfululizo asikujibu, labda we sasa mchawi. Lakini kama una hofu ya Mungu ndani ya siku tatu, wallahi Mwenyezi Mungu anajibu. Na sisi kila Alhamis, usiku wa kuamkia Jumatatu, usiku wa kuamkia Alhamis na usiku wa kuamkia Ijumaa, kwetu dua ni kama ada. Na ndio maana nilikuwa nawaambia jana Kwale, mimi nina siku tatu sijalala kwa sababu Alhamis kuamkia Ijumaa nilikuwa, Jumatano kuamkia Alhamis nilikuwa na mkesha. Alhamis kuamkia Ijumaa nilikuwa na mkesha. Ijumaa asubuhi nasafiri na kwenda kwenye maulidi. Tumetoka kwenye maulidi na mufti saa 9. Yaani nimelala masaa mawili naingia kwenye gari na kuja Katavi. Lakini kubwa tunapata muda usiku wa kufanya dua. Na nitapanga Allah akitia taufiki kwa nyinyi nyote, kwa kidogo mnachokikusudia, sisi tutamkabidhi Mwenyezi Mungu shida na haja zenu na za kwetu pia, kwa sababu na sisi tuna shida haziishi. Hakuna mtu katosheka na dunia. Unaweza kuwa una neema ya afya, uchumi umegoma. Unaweza kuwa na neema ya uchumi na afya, amani huna. Kuna watu wana uchumi na wana afya, hawana amani tu. Maisha yake ya kila siku yeye hana amani. Wengine hawana amani kwenye ndoa. Ana nafasi nzuri, ana maisha mazuri, lakini ndoa inamuendesha, anatamani kufa kuliko kuishi. Mwingine shida yake watoto tu wanamtesa. Yaani kawazaa mwenyewe, kawasomesha mwenyewe, lakini wanachomfanyia anatamani bora angekuwa mgumba akawaombaomba. Kila mtu ana cha kwake kinamgusa kwa upande wake. Sasa sisi hatuna la kuwalipa, tutafanya dua. Nilimwambia shekhe wangu kesho naweza nikawepo tena hapa, tukatengeneza utaratibu kuona vipi tutapanga dua kwa wale wote waliojitolea sadaka zao, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu analipa unapomuomba juu ya jambo lolote. Kwa hiyo niwaombe kwa dhati kabisa, waheshimiwa mliohudhuria hapa, tutoe sadaka zetu kwa ahadi, lakini pia kwa kesh. Kila mmoja aweke nia kuchangia sadaka aliyo nayo. Na uko utaratibu huwa tunaufanya. Tuna bahasha, huwa tunaandaa bahasha, bahasha chache sana, kwa sababu huwezi kujua nani ni nani na nani ana shida gani. Isije ikawa mimi naenda kuomba Mungu akupe mtoto, kumbe wewe shida yako ndoa. Isije ikawa naenda kuomba Mungu akupe amani, kumbe wewe shida yako maradhi. Isije ikawa Mungu wewe una shida kitu fulani, si tunaenda kuomba kingine. Kwa watu wachache kama nyinyi, utaratibu unakuwa tunakuwa na bahasha. Bahasha hii utakachofanya, utaandika namba yako ya simu. Usiandike maelezo, kwa sababu wakati wa kuzifungua inawezekana mtu akaona huyu mwenye tatizo hapa katibu wa BAKWATA taifa huyu, kumbe katibu hana amani ya ndoa yake. Si umejieleza? Lakini we andika namba yako ya simu pale kwenye ile bahasha. Muda ukifika, wala usiandike jina, andika namba tu. Muda ukifika, sisi tutakupigia simu. Siku utakayopanga dua, asubuhi yake tutakupigia simu. We ni fulani, halo, mimi nitataja mimi jina langu au shekhe wa mkoa au katibu wa mkoa. Hiyo simu ukipigwa na majina hayo matatu, jua ndio hiyo inayokusudiwa. We mimi fulani, tuna namba yako hapa. Una hiari kujieleza we ni nani au kuto kujieleza. Lakini moja ya swali tutakuuliza, una haja gani tumkabidhi Mwenyezi Mungu? Sisi tutakuwa na kitabu maalum, tutaandika zile haja zako angalau kwa ufupi. Lakini pia utaandika kwa kutaja majina ya marehemu wako angalau 7. Kama una wazazi wawili wametangulia, kama una ndugu zako wametangulia, kwa sababu dua hii huwa hatufanyi mpaka tuwarehemu marehemu wetu. Inawezekana wewe mwenyewe unaweza ukawa mwaka mzima huna muda wa kumrehemu marehemu wako, lakini sisi tutapata muda kwenye sadaka hii Tutawarehemu na tutawatia kwenye sadaka hiyo ili Mungu apate kuwafanyia makaburi yao kuwa viwanja katika viwanja vya pepo. Tunawaombea msamaha marehemu wetu, sababu wao washakatikiwa na amali tena, hawana muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu, hawana muda wa kufanya ibada zitakazowapelekea wapate thawabu. Kwa utaandika pale majina watu unaowataka ambao Mwenyezi Mungu amewachukua. Na hapa niwakumbushe, babu na bibi muhimu sana. Watu wengi akisikia dua anamkumbuka mwanawe, anamkumbuka mamake, anamkumbuka babake, anamkumbuka kakake. Unamsahau bibi na babu. Huwezi kupata mama na baba bila kuwa bibi na babu. Bibi na babu upande wa kikeni na bibi na babu upande wa kiumeni. Kama wametangulia, wafanyie sana sadaka hao watu, kwa sababu hao ndio chanzo cha wazazi wako wawili. Sisi tunachofanya, tutakupigia simu kwa utulivu kidogo, na kama uko bize tutakuomba muda wako wa nafasi, utatuambia, tutaandika pale, muda ukifika tutakupigia, tutaandika yale zile haja zako, tutaandika wale marehemu wako. Muda wa dua, siku ikifika muda wa dua, kuanzia baada ya sala ya Isha kwenda saa 6 usiku, hapa ni muda wa kurehemu, tunautumia hivyo. Kuanzia saa 6:01 pale tunaanza adhkari na istighfari, ambazo adhkari na istighfari zinafanyika saa 6 kamili mpaka saa 8. Yani pale zinaingia istighfari na adhkari mbalimbali, kwanza kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Ikifika saa 8 usiku tunasali rakaa 2 sunnatul haja. Tukimaliza sijda ya rakaa 2 tunakaa chini tunasoma dua moja tu, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, tujalie mambo mazuri katika dunia, utujalie mambo mazuri katika akhera mbele yako, na utuepushe na adhabu yako. Kimaliza hapo tutaanza kusoma shida za watu mbalimbali, tunazikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tukikamilisha zoezi hilo, tunaanza sasa visomo maalum vya kufungua, na hapo vinapangwa katika milango takriban 7. Tunafanya mlango wa kwanza wa watu wenye shida ya ndoa, mlango wa pili wenye shida ya kazi, yani kwa maana ya uchumi, biashara na kadhalika. Yani kila dua kwa mlango wake mpaka itakapofika sala ya alfajiri. Baada ya adhana tutafanya dua ya pamoja, kisha tutatoka nje tunyanyue mikono mbinguni tumuombe Mungu atukubalie maombi yetu na maombi yako wewe tuliyokuombea. Baada ya hapo tutasubiri sala ya alfajiri, tunatawanyika tunakwenda kulala. Naamini kwa dua hiyo, wallahi humalizi siku 40 Mungu atakujibu. Na dua hii unakuja kwangu mwenyewe mwenyewe bila milioni 5 siifanyi. Yani sikeshi kwa ajili yako, na una she na milioni 1 kula mwenyewe na wanao ikupe rutuba. Ni dua ya thamani hiyo, ina majibu. Hizo ndo dua zinatufanya tuwe mashehe wenye thamani. Unaendesha gari nzuri, unalala mahali pazuri, unaishi maisha mazuri. Hizo ndo dua zinatufikisha hapo. Kwa ni waombe tu kwa dhati ya moyo, kila mmoja aweke adhima na nia ya kuchangia katika jambo hili biidhnillahi karim. Sasa baada ya maelezo yangu haya, nataka nianze ule utaratibu wangu, na naomba mniseme maneno kabisa. Yaani daktari na mwanasheria hawafananagi. Daktari ana vitu vyake, mwanasheria ana vitu vyake. Hapa kila bahasha yetu moja imeandikwa herufi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi herufi 7 zilizoko hapa juu, wataalamu wa tiba wanajimu wanazitambua kama Khatamu Suleimani. Hakuna asiyejua, uwe Mkristo uwe Muislamu, hakuna asiyekubali kwamba kulikuwa na nabii anaitwa Suleimani, na yeye alikuwa mfalme, na yeye alikuwa nabii, alafu yeye alikuwa tajiri. Alikuwa mfalme, nabii, alafu tajiri. Yaani hakuna duniani asiyekubali hilo. Na sisi Waislamu tunaamini Suleimani alikuwa na pete, Mungu alimkadiria, alimfundisha pete maalum ambayo pete alikuwa kila kiumbe kinamtii, alikuwa akivaa pete hiyo. Hata alipopata mtihani Nabii Allah Suleimani, siku aliponyang'anywa hiyo pete alikuwa anaingia msalani, anaingia maliwatoni. Wakati anaingia washroom, ile pete yake alikuwa akivua na mpa mke wake, alafu yeye anaingia washroom.
Kwa sababu pete yenye vitu vitukufu kama hivi haingii chooni. Sasa Nabii Suleimani akachukua pete yake akaiweka juu, akamkabidhi mke wake, akatoka. Jini mmoja akavaa sura Nabii Suleimani, akawahi kutoka, akamwambia mimi ndio Suleimani, akamnyang'anya ile pete akaivaa. Alipoivaa yeye kila kitu kikamtii. Nabii Suleimani alipotoka maliwatoni, mke wake anaambia nipe pete, ambia pete gani? We Suleimani wa wapi? Suleimani kesha kuja hapa na pete kachukua. Watu wote wanamuona Suleimani sio Suleimani, wakaanza kumzomea. Nabii Suleimani akawa na maisha magumu, aliishi katika maisha hayo, wataalamu wengine wanasema takriban siku 40 yuko nje ya kiti chake. Yule jini kavaa sura ya Nabii Suleimani, kwa sababu majini wana uwezo wa kubadilika. Kavaa sura ya Nabii Suleimani akawa anasimama katika kila nafasi ya Nabii Suleimani anaifanyia kazi kama mfalme na mtawala. Kulikuwa na mtu mmoja mtaalamu wa Torati, mwanachuoni wa elimu ya Torati, akiitwa Asifu ibn Balqia. Asifu ibn Balqia alipokuwa amechunguza akagundua huyu sio Suleimani. Siku moja akaitisha mawaziri kuwapa taarifa. Yule jini alipojua kwamba leo nakwenda kutolewa siri, akakimbia baharini, akavua ile pete akaitupa, akazama kwenye bahari akaondoka. Ile pete ilipokuwa ikishuka kwenye maji, samaki akaidaka. Nabii Suleimani kwa ugumu wa maisha akawa mpaa samaki. Nabii wa Mungu yuko kwenye ufukwe wa maji anapaa samaki kupata riziki yake. Na yote Mungu anataka kutufundisha kwamba usiwe na maisha mazuri ukahisi huwezi kuwa maskini. Usiwe maskini ukahisi huwezi kuwa na maisha mazuri. Yaani usiwe maskini ukakata tamaa, sema mimi palipofika mimi ndo basi tena sibadiliki mimi. Usijidanganye. Na wala usijidanganye kwamba ukiwa tajiri huwezi kuwa maskini. Usijidanganye. Samaki akameza. Wakati wanavuavua samaki watu wakavua samaki. Yule bwana mvuvi mmoja kaja ufukweni, ambia mimi sina cha kukulipa. Nataka kupaa samaki wangu, mimi ninachofanya na kupatia samaki watatu. Akampatia samaki watatu kama fidia ya kupaa wale samaki wakati anataka kuwauza. Katika wale samaki watatu waliopewa Suleimani ili apate riziki yake asubuhi, mchana, jioni, mmoja ndo alomeza ile pete aliyoitupa juu. Anapasua ile pete, anaiona, anaiangalia ndo yenyewe. Mwenyezi Mungu kishamrudishia ufalme. Alipoivaa tu ile pete, kila kitu kikaanza kumtii tena. Lakini ndani ya ile pete kulikuwa na herufi 7 ambazo zinaitwa Khatamu Suleimani. Zilifundishwa karne ya 7, wala dunia ya leo ya sayansi na teknolojia haipo. Katika hizo herufi 7, mbili kati ya herufi hizo ni herufi hizi, reli na nyota. Nikizitaja herufi hizi unapata mashaka, hujui ziko wapi. Reli yani hash na nyota yani star. Niambie nani ajue herufi hizi? Kila mtu anazijua hizo herufi, kwa sababu huwezi kuwa unatumia simu uwe huna herufi hizo. Simu zote zina hash na star. Hivi kuna swali la kujiuliza, kwa nini kwenye pete ya Nabii Suleimani kuna hash na star, na leo dunia nzima hash na star imejaa kwenye simu? Yaani hata ukiwa na simu ya kiswaswadu, hash na star ni herufi muhimu. Hutumi pesa mpaka utumie herufi hizo, huangalii muamala mpaka uangalie herufi hizo. Yaani chochote unachotaka kufanya, hata ukitaka kuangalia nani salio lako, nyota 105 leli, okay. Kwa nini nyota leli, nyota leli? Kwa nini? Kuna siri kubwa sana katika herufi hizi. Hizi ndio zinazoweza kusambaza taarifa kwa njia ya upepo. Leo unauona upepo ulikuwa ukimtii Nabii Suleimani kwa sababu ya hashi na leri, yani hashi na star. Na mimi na wewe katika dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, hash na star ndio herufi zinazosimama katika mambo mengi. Muda haunitoshi kuzieleza kwa kina kwa sababu saizi watu mnataka kwenda kupumzika. Lakini tunataka nikwambie herufi hizi zitakwenda kufungua kila zito ulilonalo kwa baraka ya dua tunayokwenda kufanya. Tuna dua wenyewe tunapendaga kuita dua khatamu Suleimani, dua ya pete ya Nabii Suleimani. Ina siri kubwa sana. Dua hii ikifanywa akaliliwa Mwenyezi Mungu, ya kwako yatafunguka hata yangekuwa mazito kama yamefungwa na minyororo ya gereza.
Ili mradi tu Mungu akubali kuyapokea maombi yetu. Na sisi tunaamini atatupokea, kwa sababu siri ya kupokelewa dua ziko mbili tu: kujilinda na maasi na kula riziki ya halali. Yaani siri ya mtu kukuombea dua ikapokelewa, awe na sifa ngapi? Sifa ngapi mabwana? Kubwa mbili tu. Awe anakula riziki ya halali na anajilinda na maasi yenye kuangamiza. Ukiwa na tabia hizo mbili na sifa hizo mbili, dua yako haina shida. Kwa hiyo mimi naamini kwenye sifa hizo, hiyo moja siwezi kujisifu kwa sababu wewe hunijui. Sema wewe dokta, wewe unawezaje kujilinda na maasi? Allah ndo anajua baina yangu na Mola wangu, lakini naamini kujilinda na maasi najitahidi sana. Yaani zile dhambi zisizokuwa za lazima sina ulazima wa kuzifanya. Lakini kwenye kula riziki ya halali Mungu keshanifikisha. Kwa sababu nilipofika mimi sina sababu ya kudanganya ili niishi. Yaani yale maisha ya dunia ya kawaida ambayo mwanadamu anaishi, mimi tayari nayaishi. Riziki ya kula ipo, nalala pazuri, na gari nzuri. Yaani nashindwa kuwa na vingola tu vya kunifuata nyuma kwa sababu mishe. Lakini vingine vyote mimi ninavyo. Ndio Au uongo? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uongo? Si umeuona mchuma ule pale? Ikisimama pale mtu alikuwa anajua huyu waziri au ni sio waziri, Dr. Sulle. Muhadhiri tu wa Kiislamu. Naendesha Lexus 2017, mashine moja kama ya milioni 400 hivi. Kwa huwezi kusema mimi nina njaa. Kwa mimi naamini nikifanya dua Mungu atajibu. Hawa vijana wa Tabora wanajua. Nilikaa Tabora 2021. Kuna watu wafika mahala wanaambizana kutoka vijijini. Nendeni kwa yule baba Dr. Sulle anasaidia watu pale Watania. Nimeondoka na heshimika sana Tabora. Mpaka kesho nahitajika kwenda Tabora. Kisema hapana, kwa sasa naanza maisha mapya Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu bado tuna nafasi ya kuomba, na inshallah dua yangu mimi na mashehe zangu hawa tutakaa chini tutamlilia Allah na Allah atakujibuni. Tunachoomba bahasha hizi mzichukue na muweke ahadi. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya khatamu Suleimani hii, mimi shida yangu kadha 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 kadha. Utaandika namba yako hapa ndani. Alafu kishaandika namba yako ya simu, hiyo namba yako ya simu sisi itatupa nafasi ya kuwasiliana na wewe kwa wakati muafaka. Na kwa kumalizia, kila bahasha ndani na karatasi nyeupe. Hii karatasi nyeupe andika namba ya simu, usiandike jina lako. Sio kama mke wa mtu unaandika jina la nini, mimi sihitaji jina lako. Wewe andika tu namba ya simu, sitawasiliana na wewe. Na kama we huna ya kwako, omba hata ya ndugu yako wa karibu, ili siku tunapokuhitaji tukuulize una shida gani, unataka kwa Mungu tukuombee nini. Inawezekana kila kitu cha dunia unacho, lakini unataka pepo, tukuombee kwa Mungu pepo na mwisho mwema. Si unaeleweka? Sasa bahasha zangu hizi zitakwenda kwa utaratibu. Ya kwanza naipeleka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hii bahasha. Mama, ya kwanza hii ya kwako. Ehe, mama yangu wewe, hii ya kwako ya kwanza. Ehe. Alafu tuwekee nia insha Allah kwenye chakula hiki. Wewe unatarajia kutuchangia tena nini? Maana wewe ni mlezi wetu. Uliyoyafanya tangu kwenye mifuko ya simenti mpaka huko, sina la kusema. Nakumbuka mimi nilipokuja ndio tulikuwa tunaelekea kwenye umaliziaji wa ujenzi wa msikiti. Huyu mama siku ile alileta kama si mchanga, kokoto au matofali. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nakumbuka huyu huyu mama huyu alikuja pale. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu Mungu amekubariki nacho. Alafu wa pili, Mheshimiwa RPC. Mama ni mama. Kina mama wakoseagi hawa. Ehe, Mheshimiwa RPC na wewe niombe. Alafu mkuu wa wilaya kaka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mlele. Ehe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda nimeambiwa pia yupo. Mtaniwia radhi, wengine siwajui jamani kwa sura, lakini naamini mpo. Mama yangu na wewe hii hapa. Mniambie mwingine nani? Viongozi wa juu. Kwanza tunaanza na viongozi.
Sikio halipiti kichwa, tusidanganyane hapa. Sikio halipiti kichwa. Mimi na ujanja wangu wote, lakini shekhe wa mkoa lazima nipige saluti. Mheshimiwa mbunge yuko wapi? Mama, mheshimiwa mbunge yuko wapi? Samahani. Yuko mmoja wawili? Huyu hapa. Asante. Mheshimiwa mbunge, tunaomba na wewe ushirikiano wako. Insha Allah. Allah akufanyie wepesi katika mambo yako. Kuhudumia jamii kazi ngumu. Kaka, hii bahasha ya kwako. Hii bahasha ya kwako. Sasa hawa waliotoa nataka nisikie sauti zao, wanamwahidi Mungu nini? Naomba muwape maiki. Watu ahidi, wamwahidi Mwenyezi Mungu. Katika kidogo alichonipa Mungu kwenye hili na mimi natoa hiki. Nuhu Mruma, katibu mkuu BAKWATA Taifa. Hii bahasha lazima kwako ije. Wewe ndio mwenye jambo, na siku zote chereko chereko na mwenye mwali. Tusidanganyane hapa. Nianze kwa mama mwenyewe mwenye nyumba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuahidi chochote inshallah. Allah atakulipa. Watie moyo wengine. Tunajua umefanya mengi, lakini tunatamani kusikia kauli yako.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika hili naahidi kuchangia milioni 2.
Takbir! Takbir! Mama yangu, insha Allah milioni 2 hii unayoikusudia kuitoa, ambayo naamini pia utaitoa.